Bwana, tumerejea tena kwa ajili ya kuendelea kutazama zile habari za michezo usiku wa leo. Mimi naitwa Juma Mohammed, siko peke yangu hapa, yuko Kenny Malila, yuko Laurent Melkizedeki, lakini pia tuko na Ino Mnyele ambaye hivi sasa tunaenda kutazama kuelekea kwenye ule mtanange wa watani wa jadi wa soka la Tanzania, Simba na Yanga, ambao utakaochezwa Oktoba 19 mwaka huu. Kwanza tukapate kumsikia Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya kikosi cha Simba, anazungumziaje kuelekea kwenye mtanange huo, zikiwa zimesalia siku kadhaa tu kabla ya kwenda kupigwa kwa mtanange huo. Alafu tutakuja kujadili hapa, sio kwa ufundi leo, kidogo tunajadili njia nyingine ya tofauti.
Oktoba 19 siku ya Jumamosi. Mechi hii kila mwana Simba akili yake inamtuma, ni mechi ambayo tunatakiwa kushinda ili kurejesha amani, ili kurejesha heshima ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni, mechi hii kwanza lazima tuelezane ukweli, ni mechi ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza. Hii siyo mechi ya viongozi peke yake, hii siyo mechi ya wachezaji peke yake, na siyo mechi ya benchi la ufundi peke yake. Hii ni mechi ya wanasimba wote. Wanasimba wote tunapaswa kuingia msituni, tunapaswa kujiandaa, tunapaswa kupambana kuhakikisha kwamba tunaisaidia Simba yetu iweze kupata ushindi.
Semaji lo Ahmed Ali akizungumzia na kuwataka wanasimba wote wapambane kuingia msituni. Bwana, nilikuarifu kwamba tuko na Innocent Mnyele. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya masoko na leo kidogo tunazungumza tofauti.
Ndio.
Unajua huu ni mchezo mkubwa ambao unachukua nafasi kubwa sana kwa Watanzania, Wanaafrika Mashariki na Kati, wanatoka wageni mbalimbali kuja kuutazama mchezo huu, na miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana mchezo huu ni kupitia kwenye platform za mitandao ya kijamii Instagram, ukienda sijui Facebook, ukienda Thread, ukienda mtandao wa X, kote huko watu wanaozungumza mchezo huu. Ino, uko poa lakini
Niko poa sana.
bwana, faida ama thamani ya Kariakoo Derby kwa namna ambavyo inavyozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii unaithaminisha vipi, ikiwa kama mtu ambaye unafahamu thamani ya bidhaa ambayo inauzika hususan kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza Kariakoo Derby yenyewe kama yenyewe haihusishi tu hizi timu mbili, bali zinahusisha mashabiki ambao ni mashuhuri wakubwa sana hapa Tanzania. Ikumbukwe hii dabi ni miongoni ya dabi top 3 hapa Africa inafuatiliwa. Ukija katika mitandao ya kijamii, kumbuka mitandao ya kijamii imeunganisha watu wengi kwa wakati mmoja.
Ndio.
Wakati huu mitandao ya jamii inakuwa na watu wengi, biashara, timu inaweza kutengeneza maudhui ili kuwaweka mashabiki wake kwa ukaribu. Kwa sasa kila mtu anataka kujua, je, timu yake imejiandaa vipi, ina malengo gani, mipango na hata vijembe na matani katika mitandao ya kijamii inakuwa iko
Vinapigwa sana.
on peak sana katika wakati huu. Kwa wakati huu ni nafasi kwa hizi timu, hata mtu kutumia wakati huu kama mtu ana biashara yake kuweza kuitangaza, kwa sababu wakati huu kunakuwa kuna watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii, hususani mashabiki hawa wa Simba na Yanga wanaochukua asilimia kubwa ya mashabiki hapa Tanzania.
Okay. Interaction hiyo ya watu kuingia sana kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza mchezo huu, unaofanya mchezo huu kwenda viral kiasi gani kwa mtazamo wako, na faida yake ni ipi kwenye kuiuza Kariakoo Derby?
Mchezo huu kwanza unanufaika sio tu kwa mashabiki, hata kwa makampuni mengine. Kumbuka kuna kampuni kadhaa zinaonyesha hizi mechi, zinapata wakati mzuri wa kuongeza watazamaji, vifurushi vinauzwa zaidi, na pia kwa pressure ya huu mchezo unapata hata ile hamu ya mashabiki kwenda uwanjani kuangalia, inaongeza tena kipato cha timu hizi katika viwanja vya mpira. Na kingine, vijembe au utani Unafanya ule hamu ya mchezo kuwa juu sana. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inatumika kuongeza chachu na uzuri wa hii mchezo uweze kupendwa zaidi na zaidi na kuweza kufuatiliwa na watu wengi.
Okay. Kuna vitu ambavyo pia vya kuvitazama kwenye huu mchezo.
Yeah.
Kuna mwenye haki ya kurusha mechi hii, yeye ana haki kubwa zaidi kwa ukubwa wa huu mchezo na kwa namna ambavyo ulivyozungumza interaction ya mitandaoni kwa mashabiki wa ndani, wa nje, vijembe vile, kuna unaona kuna uwezekano ama unaona kuna fursa ya makampuni mengine kumfuata mwenye haki kuweza kushare hata kurusha matangazo. Kwa mfano, leo hii yawezekana mwenye haki ya matangazo asipatikane labda kwenye nchi ya Morocco ama asipatikane kwenye nchi labda ya Misri, lakini kuna kampuni ndani ya Misri inatamani kuonyesha hii mechi kwa sababu ni kubwa. Inawezekana kule kuna watu pia wanafuatilia kutokana na ukubwa wa daraja hizi timu sasa hivi zilipofika. Kwenye swala la masoko ya kibiashara, kuna faida kwa mtu mmoja kuonyesha mechi hii ama faida ni kubwa zaidi pale ambapo atakapogawana?
Nadhani tukija katika upande kwanza, kampuni hizi za broadcast sasa hivi zimejua kutanua miamba yao kuonesha. Kwa mfano hii kampuni yenye haki ina bidhaa yake ambayo unaweza kuangalia popote. Hauhitaji kuwa na TV, wewe unahitaji kuwa na simu. Kwa hiyo inakuwa rahisi, mtu kwa Egypt, mtu kwa Marekani, mtu kwa sehemu yoyote, unaweza kufuatilia mechi moja kwa moja. Sasa katika upande wa kuuza haki za matangazo katika nchi zingine, hapo ndo inakuja kwa namna gani sisi tunavyoiuza dabi yetu. Na sasa tumeona kwamba inafuatiliwa East Africa, kazi inafanyika nzuri, inafuatiliwa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wote wanaweza kuona hii dabi kubwa. Kwa hiyo inakuwa chachu ya hizi kampuni ambazo zinafanya broadcast kuweza kuuza bidhaa zetu ziende katika ukanda mwingine kama ukanda wa juu, ukanda wa mashariki, ukanda wa magharibi kule Nigeria, ukanda wa kati Kongo, iweze bidhaa iweze kupendwa zaidi. Na tunapoelekea tunaenda njia nzuri sana kuitangaza hii timu zetu na ligi yetu kwa ujumla.
Okay. Bwana Kenny, umemsikia hapo Ino amezungumzia kuhusiana na faida.
Mm. Eh,
Sasa tutazame vilabu vinanufaika vipi kwenye engo ya digital marketing.
ndio. Ya, kule ndo eneo ambalo fans engagement inafanyika. Hitaji biashara zao ziweze kuwafikia. Kwa hiyo kuna namna klabu inanufaika na wafanyabiashara pia nao wananufaika.
Okay. Laurent, nataka nisikie pia kutoka kwako kwenye kutazama thamani ya huu mchezo. Ukubwa wa kitu unathaminishwa na chenyewe kilivyo. Thamani ile wanaopata ni halisi, kwa maana ya thamani ya kuzungumzika na watu pia wanavyoitazama brand yenyewe inavyouzika ni wako sawa ama zina deserve kupata more zaidi ya hapo?
Nadhani kwa sasa tunaweza kusema hizi timu mbili Simba na Yanga zimeweza kumonopolize hii opportunity ya kuuza brandi zao. Na kwa sasa kuna kitu kinachoitwa content creation ambazo hizi timu Simba na Yanga zimeweza kuweza kuzitumia kwa chanya kuweza kuwavutia hata wawekezaji wengine waweze kutangaza katika timu zao. Usiache hivyo, hizi timu pia zina uwezo wa kuwavutia watu wengine mashuhuri waweze kutangaza hizi mechi. Kwa hiyo wanachopata ni wanastahili, kwa sababu wanaweza kutumia ile fursa ya kuweza kutangaza mechi yao, wanapata kwa njia ya hizo broadcasting rights, wanapata njia ya matangazo katika peji zao Instagram, Facebook, wana application zao, na pia kwenye kiingilio vya mechi, ujue hizi mechi almost zinaendaga full house. Kwa hiyo mwenyeji ananufaika, na pia mwisho wa siku timu hizi zinapata kile kinachostahili, sio tu katika hizi digital platforms, hata katika zile nyanja zingine za kuuza physical.
Ndio.
Hata jezi wakati huu zinauzika, mtu analipia kingamuzi wakati huu, kwa hiyo wananufaika wanachokipata.
Okay. Bwana sawa, hilo ni la upande wa dabi ya Kariakoo. Twende moja kwa moja kutazama.